Kweli imekushinda subira, umeka mbele tamaa. Sungesubiri kwanza, tungempumzisha baba. Wakati huzuni imetuandama, unazasona maana timali kugawana, sasa ndo nini kaka, tuseme haujui nawe.
Yakitumia pesa mimi natumia uchawi. Yakitumia nguvu mimi natumia mishale. Yanapita mchana mimi napita usiku. Yanapita chini mimi napita juu. Tutakuja tuonane na humu ndani azikwe mtu leo.
Kweli imekushinda subira, umeka mbele tamaa. Sungesubiri kwanza, tungempumzisha baba. Wakati huzuni imetuandama, unazasona.
Mimi ndo najua familia yangu iko vipi. Sijui ushanielewa. Mimi hapa napambania haki yangu. Lazima nijue kwamba ulisi huu unaendaje endaje. Na ulisi huu leo leo tujue mbivu na mbichi. Wewe vipi bwana? Aibu ipi mliokutia mimi aibu wewe?
Uone aibu wewe. Ujisikii vibaya? Acha bwana. Mimi unanizalilisha bwana, mimi sipendi. Jionee aibu kwanza. Unajua mtu mzima wewe. Ujisikii vibaya? Ah bwana, unanizalilisha, mimi siwezi.
Toka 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 toka. Toka toka nenda bwana. Toka nenda kabla sijaanza na wewe bwana. Kabla sijaanza na ondoka bwana hapa. Wewe vipi bwana? Mimi napambania kwenye haki yangu na unakuja unanitaita ujinga bwana. Wewe vipi bwana wewe? Afu bwana vijana mke haitaki kupambania haki, haitaki. Bado wewe ushirikiane na mimi. Tujue tunapataje haki yetu. Unakuja unaniona mimi mbaya. Huyu mjinga nini huyu? Huyu vipi huyu?
Kaka, tumekuita hapa kuna mazungumzo kidogo, kwa sababu nadhani unajua vitu ambavyo vinaendelea hapo ndani. Unajua kuna watu wengi wanafika wananiuliza vipi taratibu zinaendeleaje, nashindwa kuwajibu. Nikasema hapana, ikiwa wewe kama kaka yetu mkubwa, nikama nikuite nikiwa na mdogo wangu hapo, ili tuweze sasa kujadili kwa pamoja, yani hili swala tunalianzia wapi, ili hata watu wakiniuliza sasa najua naanzia wapi kwa jibu.
Ah, ni vizuri. Kitu cha msingi kwanza mmefanya vizuri sana kuniita hapa. Na huo ndio udugu unavyotakiwa. Mnapotaka kufanya jambo lazima muitane kama familia, mujue hili jambo mnalifanyaje, linaendaje hapa kati hapa. Sijui tumeelewana. Sasa mimi niseme tufunike hayo. Sijui kaja mzee nani, sijui kaja mzee nani, achana na hayo masuala. Sasa hivi tunachotakiwa tu discuss, baba yetu sisi tayari amekufa, marehemu. Jasiri ameumaliza mwendo, shujaa ameumaliza mwendo salama salimini. Sasa kinachotakiwa sisi kama familia, kabla yote hayajafanyika, tujue, je, baba yetu alivuja jasho kutafuta mali kipindi cha uhai wake, na leo hii hatuko naye tena duniani, ila kiroho bado tuko naye. Je, hizi mali tunazifanyaje fanyaje? Kwa sababu mimi kama mimi Jalas nafahamu nyumba mbili na mashamba mawili. Sisi tumeelewa. Shamba moja lipo Bigwa, lingine lipo Mkulanga Kilamba Msale. Hayo yote nafahamu. Na nyumba hii hapa na ile ya pili aliyomjengea bi mdogo ile marehemu yetu ile, hata kama alimjengea ile yetu yule nafahamu. Sasa sengine nyinyi kama wadogo zangu, kwa sababu ndio mlikuwa karibu sana na huyu mzee, labda kuna nyingine mnafahamu, kuna vitu vingine labda alivyoongezea mnafahamu, tuvidiskasi kwa pamoja ili tujue sasa nani chake hiki, nani chake hiki. Hivyo ndio vitu vya msingi. Baada ya hapo tunafanya utaratibu wa mazishi kipindiko bwana, kuna viwanja hivi, nyumba hizi, wewe mchuzi zako hizi, dada zake hizi, fadhila yake hii. Tukitoka hapo kwa amani tunachukua mwili wetu, tunaenda tunazika, tukirudi kila mtu anaendelea na shughuli zake. Mimi ndio naona utaratibu rasmi na utaratibu sahihi ndio uko hivyo.
Kaka, najua mimi ni mdogo kwenu, ila mimi ninavyojua watu wanazika kwanza, wanasoma hitima, afu ndo mambo mengine yanaendelea, sijui kuhusu mali nini. Lakini baba bado hajazikwa, maiti yake ipo ndani na hatujui anazikwa wapi, muda gani, saa ngapi. Nyewe mnaanza kugombana sijui kuhusu mali.
Hayo mambo walifanya wazee wa zamani, na hayo wazee wa zamani walikuwa wanafanya mambo ya kiubinafsi. Huo ni ubinafsi, kwamba watu wetu waende wazike warudi wakawa ajenge, wakati huo mtu mwingine anajifanya mimi nawahi kazini. Nisikilize, sisi tunafanya vitu kama Vijana, vitu vya kileo. Sawa, tunakaa tuna discuss kuhusu mali, nini kapata hiki, nani kapata hiki, tukimaliza tunachukua marehemu, tunaleta tunazika, tukirudi. Unajua nini mnashindwa kuelewa? Tukisubiri twende tuzike, mashangazi hawa, mashangazi wanajifanya kobize sana. Kuna vitu watavivunga vunga hapa katikati. Lakini kipindi tuna discuss mali na mashangazi wapo na sisi, unajua uso mwembe na haya. Kipindi marehemu ipo ndani, uso mwembe na haya, hawawezi kutudanganya. Lakini tukishaenda kutupa malaloni tukirudi, wanasahau kila kitu. Tujue tunafanyaje? Mchuzi we mkubwa, tujue hizi mali tunazifanyaje?
Hivi wewe Jarasi, umejawa na nini? Eh? Kila siku unaambiwa wewe swala hilo hilo moja rafiki yangu. Wewe ndio kaka mkubwa. Baada tu wewe upange mipango kama tunafanya nini. Leo una mali mali mali. Yaani mimi sasa hivi nimekutoa uzamana kabisa. Yaani wewe umepewa ukubwa wa bure. Kama macho wewe ni mandongelele. Una macho matatu lakini huoni hata moja. Kwa sababu haiwezekani. Wewe unadili na mali, unadili na mali. Zungumza kwanza marehemu tukamuhifadhi. Jambo la kwanza marehemu anapokufa ni kuhifadhiwa. Jambo la pili ambalo linataka uharaka, mtu anapotaka kuoa, shehe wangu. Sasa wewe unazungumzia hiyo, unazidi kutia chumvi ya ubaya, unazidi kutia chumvi ya mbaya. Kulikoni kaka yangu Brian?
Nisikilize. Jinga nini? Nilijua tu. Nilijua ndio. Kawaida yule ndio maana kajifanya mimi sijiwezi. Nendeni mkaongea na kaka yenu. Nilijua, nilichokijua yule mpumbavu mchemeji yenu aliyetoka mjini amekaa na mkewe, kawatia ujinga ujinga kukutaka kutuzunguka sisi ili mradi mje mnipange pange mimi, si ndio? Ina maana sisi miji wote tuna akili nzima, watu wazima, tunashawishika na mtu mmoja. Kwa nini anakushawishini ule ujinga? Kwa nini anawashawishi mjinga ule?
Aha. Sawa. Uchawi wako wa kitamandogoyo usinitishe mimi. Mimi na Remankuni na ninakuwa pia katika ardhi. Unirogi ngo. Mimi nakwambia kweli.
Mimi mchawi.
Ndio.
Sikiliza niwaambie, kabla jua halijazama, narudia tena kusema na sitoiacha hiyo kauli yangu. Lazima nijue mali za baba yangu ziko wapi, haki yangu iko wapi, na kitu ambacho mkijui, mimi kama mkubwa lazima nitazidi kwenye hizi mali.
Sawa.
Ndio.
Na mimi ninaweka ahadi katika ardhi ya kushauriana na huyu kwa mambo yake ya kipumbavu haya. Utakuja kuona. Twende. Twende. Twende.
Sikiliza, nisikilize. Wewe nenda, nenda. Na mimi nawaambia, sio mule ndani hatoingia mtu kuchukua mwili kwenda kuzika mpaka nijue mali ziko wapi. Mpaka nijue mali ziko wapi. Unasemaje? Unasema.
Wewe. Kaka tuheshimiane. Tuheshimiane kaka, tuheshimiane.
Akuheshimu nani?
Wengine sisi tunajistiri tu.
Nakuheshimu. Stili, stili. Kwa hiyo mimi napambania haki yangu mjinga.
Oh!
Nilijua tu. Nini anawababaisha babaisha yule mjinga mmoja anajifanya katoka mjini. Oh, shemeji shemeji. Yeye nani shalobalo tu mshamba tu. Labda niwaambie nitapambania mali za baba yangu mpaka nijue mwisho wake. Hapa hazikwi mtu na hali mtu leo. Jinga nyie.
Unajua huyu kaka yetu Jarasi sasa hivi anatupanda kichwani.
Unajua katika watu ambao simuelewi ni yeye, simuelewi. Haya, imekuwaje?
Kwa sababu haiwezekani yeye kila siku au kila muda inavyoendelea kwamba yeye anataka mali, akili zake zote zipo kwenye mali. Angalie je, baba yake amefariki vipi, yeye akili zake zote zipo kwenye mali. Wewe unamchukuliaje mtu kama huyo?
Nikwambie kitu Mchuzi, katika vitu ambavyo sivielewi ni hiki pia sikielewi. Najaribu kujiuliza, au labda alikuwa hana mahusiano mazuri na baba.
Yaani mahusiano yeye na baba yalikuwa ya kuungaunga. Nakwambia kabisa. Hapo sasa naye dada umeongea neno. Iko ni kitu cha msingi kwa sababu sisi tunaishi huku. Ingawa siishi katika nyumba hii, lakini mimi naishi maeneo haya. Wakati marehemu baba anapoumwa, anaumwa kweli kweli, mimi nilikuwa nampigia simu, bwana njoo, lakini aonyeshi kwamba anataka kuja kumwona baba. Yaani asitoki kabisa, roho yake iko baridi. Mimi nilikuwa nakuja, usione hivi dada, hivi usiku kuna tisha huku kuna kiza. Mimi situmii tochi, wakati mwingine tochi sina, nafungua macho yangu haya hivi hivi, nakuja hivi, nakuja hivi, nakuja hivi, nakuja. Kwa sababu ni baba yangu, nakuja kumwangalia. Lakini mwenzangu wala uchungu ule hana. Leo amefariki, eti anataka mali. Inawezekana vipi?
Huenda labda na matatizo. Hamna shida, Unajua mtu kama huyu muda mwingine watu wanashindwa kumuelewa kutokana na mazingira ambayo yuko naye. Lakini nadhani kama tungeweza kukaa naye chini tukazungumza naye.
Sawa, ila mimi dada nakwambia kitu kimoja. Kwamba amekaa na watu, amezungumza naye, bado anaonekana haelewi. Nikimkatia chini wala usishangae, kwa sababu atakuwa sasa kanipanda kichwani kwa kupitiliza.
Mchozi, wala usijali. Hakuna kitakachouzwa hapa. Na hakuna mtu ambaye atafuata mawazo yake yeye.
Ndio, kwa sababu kila kitu kinaenda na utaratibu. Sio yeye anavyotaka tena sisi tumfuate vile vile kama maji.
Hamna shida.
Sawa. Endelea na kitu kingine. Sababu haiwezekani kila siku yeye tu, kila siku yeye. Mimi nakuja hapa yeye mali mali. Wewe
Ndugu wangu Lujaina, najua una huzuni, tena una uchungu. Hakuna mtu asiyejua, na hakuna mtu ambaye atakayekosa uchungu pindi atakapofiwa, na pale tu atakapofiwa na baba au na mama. Lakini haina sababu kulia mpaka kufikia hatua ya kumkufuru Mungu. Sawa mdogo wangu, hautakiwi kuingilia ufalme wa Mungu, kwa sababu sisi sote ni viumbe vyake na kwake tutarejea. Sawa mdogo wangu, kuna jambo nataka nikwambie. Muda mrefu nimelisikia hilo swala. Kuna maswala niliyasikia, lakini ninachokusihi mdogo wangu, usisubutu kukubaliana nalo, kwa sababu tambua wewe ni mwanamke. Huu ndo mji wako wewe. Sasa kukiuzwa mashamba yakauzwa, ng'ombe zikauzwa, wewe utakuwa wapi eh? Nyinyi mko wanawake wawili na wewe ndo unaishi hapa kijijini. Dada yako ameolewa yuko mjini eh? Usiruhusu mali zikauzwa, kwa sababu nyinyi ndio mtakao hangaika, nyinyi ndio mtakao umbuka, sio wale wanaume. Si unanielewa mdogo wangu? Nakuomba usisubutu ukubali.
Nimekuelewa Dasaumu, ila naumia.
Pole, najua unaumia. Pole, usilie.
Unajua katika familia sisi tupo wanne tu, na baba ndo mtu pekee alikuwa ananipenda mimi,
Nafahamu.
na mimi ndio mtoto wa mwisho katika ile familia. Nadhani unamjua vizuri kakaangu, ni mkorofi hapa kijijini. Sidhani kama nikiongea anaweza kunisikiliza.
Sawa, najua unaumia na nalitambua kwamba wewe ni mtoto wa mwisho, lakini sio sababu. Sawa, Basi najua kama unaumia, najua. Na ndio maana najua kama unaumia. Hakuna mtu asiyejua uchungu wa kufiwa, hata mimi naumia. Yaani naumia ila najaribu kujikaza. Naomba usilie, nyamaza.
Kweli imekushinda subira, umekaa mbele tamaa. Sungesubiri kwanza, tungempumzisha baba. Wakati huzuni imetuandama, unazasona maana timali kugawana. Sasa ndo nini kaka? Tuseme haujui nawe, sivyo na kuhusu nawe pia. Wakati kafa jana, hata huyo mdogo wako Rujaina umemsahau tupate faida. Umekosa subira katuna jua baba kafa jana, kafa jana, kafa jana, oh jana kafa.
Baba.
Naam.
Nakuona umekaa hapo leo hata kuja kunipokea umekataa. Unaniona kule mwanao anarudi umeshinda kunifuata kunipokea.
Hapana mwanangu. Unajua mimi yani au hujui kama mimi naumwa miguu mwanangu?
Najua.
Kama inaniuma. Basi yani najitahidi kweli. Yani toka nipate ile ajali ya mwaka jana basi miguu yangu bado inanisumbua mwanangu. Kwa nini?
Aya sawa.
Kwa hilo tu usinyanyasike.
Sawa, nimekuelewa baba, pole. Alafu unajua nimepita kule kwa kaka. Unajua nikwambie kitu?
Naam.
Mimi nataka unibadilishie begi. Kuna mwenzangu nimemwona kaja na begi zuri, alafu mimi kila siku kwenda na begi lililochakaa. Mimi nataka begi jipya.
Wakati huzuni imetuandama, unazasona maana timali kugawana. Sasa ndo nini kaka? Tuseme haujui nawe, sivyo na kuhusu nawe pia. Wakati kafa jana, hata huyo mdogo wako
Wewe umesema mtoto wa mzee nani?
Zuba.
Ah! Umekuwa sana sasa hivi. Unajua misiba hii inatukutanisha na watu ambao hujakutana naye muda.
Kweli kitambo sijakuona. Sasa hivi unaishi wapi kwani bro?
Muda. Ah! Sasa hivi bwana, kiukweli mimi naishi Ngunguti.
Mvuti.
Ngunguti ndio nipo.
Nishakutana njiani huyo.
Sasa mtu achane na hayo. Unajua sawa tupo msibani, lakini mimi na swala moja, nimepata taarifa kuwa nyinyi vijana nyinyi madalali wazuri sana.
Ndio. Aswa.
Aha. Sasa mimi hapa nina biashara. Hapa tupo kwenye mipango ya msiba na mazishi. Na mimi muda sio mrefu yatakamilika.
Nalifahamu hilo. Sasa.
Lakini pia nataka kipindi mipango hii inafanywa na mipango mingine inaendelea. Sasa nilipopata taarifa kwa nini madalali, niko na ngoja nitazungumza nao wale vijana.
Ndio.
Mimi nina biashara. Mimi nina mashamba mawili. Kwa mtu ukisikia kuna bosi anataka mashamba au kuna bosi anataka viwanja, basi nitafutieni. Nina shamba lipo Mkuranga, Kilambansale. Kuna eka 4 kule.
Bondeni kule.
Yaani kabla hujalimaliza lile bonde, unapajua vizuri eh?
Nafahamu vizuri mimi pale bondeni.
Imekuwa vizuri. Acha hapo. Kuna shamba lingine Bigwa eka 8. Sasa hilo la Bigwa hilo. Yaani ukisimama shambani gari ile unaiona inapita.
Barabarani hapo.
Mamshe.
Sema.
Mtoto wa nani?
Hujui huyo. Wenyewe ushasahau watu hapo kijijini hapo, ushasahau watu.
Ah, muda nitoka muda. Sasa kitu cha msingi fanyeni huo utaratibu. Nimekwambieni nina eka 4 ziko wapi?
Bigwa. Ah, Kilambansale.
Kilambansale Mkuranga.
Kilambansale.
Nina eka 8 zipo Bigwa. Eka za Bigwa. Yaani ukisimama hapa, ukisimama hapa. Gari kwenye lami unaiona.
Mimi nikuonesha kitu kimoja. Mimi fazangu Mzee Rubando bosi. Bosi wa viwanja, majumba, mashamba, fresh ananunua. Umeona bwana? Kwa hiyo kesi imeisha.
Kwanza mimi nimeondoe shaka. Yaani kuhusu hilo. Yaani hapo ondoa shaka. Dakika 0 tu.
Wewe kijana. Hem, sogea. Hii unapeleka wapi?
Naenda kubeba kuni.
Nani kakuruhusu?
Nimeagizwa kwani.
Kijana sikiliza, umepita hapa hata salamu imekushinda. Alafu hapa upo msibani. Huu ni mji wa watu shehe. Huu mji huu na msiba huu ni wa kwangu mimi. Kwa nini uchukue vitu bila taarifa? Wewe unajua hapa waliweka pale hana akili.
Baba. Baba ni wewe.
Kweli imekushinda subira, umeka mbele tamaa. Sungesubiri kwanza, tungempumzisha baba. Wakati huzuni imetuandama, unazasona maana timali kugawana. Sasa ndo nini kaka? Tuseme haujui nawe, sivyo kuhusu na wewe pia. Wakati kafa jana, hata huyo mdogo wako Rujaina umemsahau tupate faida. Umekosa subira kati unajua baba kafa jana, kafa jana.